Maza anasema lipia shoti ya tatu. Unaweza mpiga surprise upate hata maybe hiyo siku ndo hajaoga. Unaona? The same same hair yenye huyu demu alikuwa nayo ndo the same same atarudia. Sasa mimi wakati nilikuja kumpata nika realize iko na uvundo fulani. Hiyo wig ilikuwa inanuka white rhino.
Inanuka.
Kifaru.
Inanuka kifaru nyeupe.
Wale mnaniumiza mbavu.
Sasa
Rhino ni kifaru.
kifaru nyeupe, ilikuwa inanuka kifaru nyeupe hiyo nywele. Sasa wakati nilikuwa na wageni na wageni wangu walikuja hiyo siku, mrembo aliniaibisha sana. Nilipata ameweka soda kwa thermos. Aki msicheke.
Nicholas Kioko.
Ule kijana wa Usongo.
Nicholas Kioko.
Ile kipindi.
A lot more is coming back.
What's happening YouTube and
Mbona unaweka mdomo mate?
relax bro, relax.
Mbona unaweka mdomo mate?
Relax bana, hakuna mate kwa
Ah,
Jamaa ako
mdomo.
unajua unafanya nini hivi?
njaa.
Naweka hivyo. What's happening?
Waja maybe unaweza pata ni hoka umemaliza mate. Umemaliza mate town.
Ah, zi, bana.
Twende basi.
Sawa.
Riko poa. What's happening YouTube and welcome back to my channel. In case you're new here, mimi naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis, mnanitafuta Party.
Little the commentator. Hamnipati.
And today bana, it's time for story pale hivyo mtaani, and of course as you can see kando yangu kuna kwanza kabisa tuko na Nicholas Kioko, ule kijana wa Songo ako ndani ya nyumba bro, inakuaje?
Shakuwa bro. Tuko na tajiri, tuko na kijana pesa.
Of course, of course. Kijana tajiri.
Umeona studio? Umeona studio? Na kwanza sikuwa nimeona haka. Kijana naomba. Iko na family prayer.
Omba.
Maombi lazima, lazima tuombe Nairobi.
Kijana naomba.
Of course the one and only Obidandela. Hii ni brand manze, tumekaa kando yake hapo hivi bro, inakuaje?
Niko fresh sana kaka. Tuambie ni tunawasalamia kwa Kikamba. Naona hii channel ni kama ni ya Wakamba.
Kuna ingine hapa, kuna Binga TV.
Kuna ingine hapo hivi.
Oh, Binga TV.
Kuna Binga TV.
Tuambie ni what in data. Tunawakaribisha aje kuambia wa subscribe kwenye YouTube.
Ngoja kidogo ndio tusalimie. Wacha jamaa tupeleke Vietnam.
Tubu tupeleke.
Mwanzo basi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, ikiwa ni story moja iliyo kabambe zaidi, basi tunakuja kupatana na jitu. Ahaha, jitu basi ni zombi, jina lake ni Obidan. Obidandela sasa.
Ay, Nairobi. Sasa bro, hiyo shida ilianza lini?
Hiyo shida imekuwa tu.
Huyu jamaa amekutusi, huyu jamaa anaitanga watu zombie.
Imekuwa tu. So haiko tu sawa mazee, karibuni mtaa.
Yeah.
Tunashukuru bro.
Feel free.
Yeah.
Ni soda ndio hatujapata, lakini tuko sawa.
Ni soda tu kidogo.
Hatuna ubaya sisi.
Soda inakuja, soda inakuja na maji kwa wingi.
Mimi ndo nakunywanga, yeye akunywangi.
Huyo akunywa, huyo ako sawa.
Mimi nakunywa kila kitu bro.
Kila kitu unakunywa, si ndio? Karibuni mtaa bana, hope mmekuwa Christmas yenyu imewapeleka aje bana?
Tunashukuru bro. Tunashukuru.
Shukrani.
Christmas imekuwa yako ilikuwaje?
Yangu ilikuwa tu fiti, nilikuwa tu huko Nairobi, mimi sikuenda mahali.
Ulikuwa tu huko Nairobi.
Nilikuwa tu huko Kanairo.
Yangu ilikuwa tu salama. Ilikuwa tu salama. Ilikuwa salama.
Ilikuwa salama. But unajua tuseme Christmas imechange, ndio unapata this time ukiwa mbigi hivi budget ni yako. Ukiwa mtoto budget ilikuwa ya mzazi.
By the way, unajua kitambo nilikuwa ile psyche ya ni Christmas nitakula chapati.
Sasa Bas, utaduju chapo
Kweli.
Siku hizi bro
nini?
Nguo mpya manzee hakunanga siku hizi, si ndio?
hata kunanga psyche.
Sasa unaitishwa I need a favor, niko na emergency.
Yeah.
But iko tu sawa, si ndio? Tuna wish Merry Christmas wa jamaa na and a happy happy New Year manze. Keep on supporting Kenyan content manze, support hawa majamaa. Na before tuende mbali manze, make sure ume subscribe bana. Subscribe kwa channel, si ndio? Unaona sasa umepiga 122,000.
Manze ni Mungu jo.
Ni God eh?
Ni God manze.
Na huu upcoming uko.
Bro, takutolea movie.
Channel ya commentator.
Utatolewa movie bro.
Takutolea movie.
Jamaa umebaki ngapi by the way ufike 50?
Si ndio?
Baki kama 400, 500.
100.
Yeah.
Bro ni leo,
Ni
Ni leo
ni leo.
leo manze, ma guys manze, make sure manze bonyeza kwa channel ya commentator.
itafika, si ndio? Yeah.
Yeah, make sure na, by the way tumfikishe leo to 50,000, si ndio? It is very very possible and above, si ndio? Kioko hapa anaelekea road to 200,000, tuseme road to 200,000, si ndio?
Manze yake.
Make sure unabonyeza hapo hapo, si ndio? Mimi naitwa Obidandela the Entertainer. Ya ama ukipenda like bwana ama ex wa Manzi wa Kibera ama ile
Ngoja. Amesema bwana, hawa watu wako wachana nao.
Bwana, watu wako wachana bana.
Ni kipindi.
Hapana, si kipindi, sisi pale tulisema separation.
Not divorce. There's a difference between separation and divorce.
Mliachana kidogo, mliachana tu kwa muda.
Tuliachana kidogo eh. Eh. Nani anakuflash kwa WhatsApp?
Tajiri, tajiri ana.
Eh? Kama ni ya Raila usishike, mwambie niko busy.
Ni Sonko.
Yeah, so it was a separation by the si divorce.
Hebu tupeleke back kidogo, wewe na Manzi wa Kibera mlikutanaje kwanza?
Aha.
Because kuna time ilifika tukaona harusi zimefanyika, kumekuwa na picha mtandaoni nini nini.
Harusi haijafanyika.
Ha?
Harusi ambayo hujaiona.
Mi sikuona, mi niliona tu picha bro, yani.
As in hiyo harusi ilikuwa ya kimataifa.
Aha.
Ni harusi ili ni gharimu sana. Nikikaa chini nikumbuke ile pesa ambazo nilitumia, huwa na breathe in na breathe out, na nyamaza peke yangu na lala. Lakini sawa tu, hatu complain. But Manzi wa Kibera ni dem limit naye after ametoka ile show ya Eric Omondi. Eric Omondi alikuwa anafanya The Wife Material.
Yeah.
Yeah, The Wife Material season 2.
Season 2.
I think Manzi wa Kibera alikuwa featured, I think, in season 2.
Yeah.
And she was a very like a common figure pale hivyo. Sasa kitu ilinipatia concern hapo ni Manzi wa Kibera alitoka hapo, alitoka bila kitu. Unaona? Alitoka bila kitu hapo, so ikakuwa very very hard, very very hard. We Ruto, niko mkutano nitakupigia. Naelewa. Shati za yellow ngapi? Zinaprintiwa. Yeah, so akitoka pale hivyo, by the way, dem alikuwa mfani interesting, alafu ako mature pia.
Yeah.
Sikafika time yake yenye pia nataka kuolewa ya ukweli. Juu pale Eric Omondi alikuwa na msongamano wa wasichana kwa roho. Sasa pale Manzi wa Kibera alikuwa na nafasi pale. Sasa akaamua pale yeye hawezi pata attention, unaona? So ndo akaamua anzishe kipindi yake pia, The Husband Material, unaona?
Yeah.
So kutoka hapo hivyo ndo akafungua show na akasema nataka nitafuta mwanaume, si ndio? So mimi nikatuma proposal. Naona kutuma proposal hapo ndo akapenda vibe yangu na form hivyo, akasema okay, tunaweza try kitu, unaona?
Hapo ndo sasa harusi ilikam because hatukuiona sisi.
Sasa harusi tu kwanza ilianza na after proposal tulienda a couple of dates. Tulienda dates pale hivyo, like kama nishampeleka like Clarence House. The first time Manzi wa Kibera ali nini, alisema alikula pilau.
Umesema kla?
Clarence House is one Kenya, but is one of the most prominent place.
Ni Kenya?
Hapo unapatana na kina kama wanyama. Mtu mwenye ana pesa ni Otile Brown ndio unaweza mpata huko hivyo. Unaona, so nikampeleka pale hivyo akaenjoy pale hivyo, akakula, akaswim nini, the place is very nice, ndio. So kutoka hapo hivyo ndo tuka vibe, akasema wish yake ni anataka kama niko serious tufanye proposal. Hata si bado wedding, sasa tukapiga proposal. Yeah, kutoka hapo sasa.
So ili take how long hiyo stage ya madate mpaka ikafika sasa kwa proposal?
Kwa proposal tulika almost 2 months, nika propose, then wedding kaka almost another 3 months. Hii si tuliamka tukapanga tu, ni kitu tulikuwa tumeamua, ni ndoa tulikuwa tumeamua tunataka kufanya.
Oh. Oh, so kupata, unajua kuna watu hufikirianga labda hii Kanairo ukipata dem kwanza
Una confirm?
una confirm.
Ah, aja mimi sasa mimi si kipofu.
Commentator ufanya hivyo. Commentator ufanya hivyo.
Ah, si hivyo, unajua by the way ni najua hiyo ni tabia ya Wakamba. Najua Wakamba propose yanga demu na mimba. Unaambiwa sasa
Oh, jamaa, ngoja.
Kuja mako kwa show yetu ajui.
Jamaa kwa show yetu.
Kwa show yetu.
Ah, Marvin.
Mkamba anakwambia sasa wewe muende kwa nini mimba yangu utafanya nini? Unaona? Wewe kwa we set a dinner. Ilikuwa one of it was a surprise.
Was it a surprise?
Proposal is ambia dem. Like sasa unafaa tu kuwe na committee ambayo inamwambia make sure amekuja. Hiyo siku jino za fika siku jiproposie, unaona? Upate demo wako fika, si ndio?
Uko peke yako.
Yeah, so ile inakuanga setup poa pia ukikuwa na pesa na kusaidia kupanga hiyo proposal. Juu unaweza pata demo, unaweza mpiga surprise, upate hata maybe hiyo siku ndo hajaoga. Alafu unajua tena ndo Kibera. Unaona, unaweza mpata hizo siku ndo yuko kisiagi, umempiga surprise, unaona? So at least ikapangwa poa hivyo. So after proposal ya ndo nikampatia ring, na kutoka hapo at least akakuwa sure there's something positive na come through, unaona?
Ile limousine kwanza Obidan, ulichukua wapi? Ilikuwa pesa ngapi?
Limousine ni ya kuhaya. Yeah, limousine si yangu, limousine una haya na 50,000 per 30 minutes.
Ah, jamani.
Ngoja, ati?
50,000 for 30 minutes.
Ulitumia dakika ngapi?
Nilitumia the whole day.
So hizo 24 hours ziko na dakika ngapi?
24 hours. 24 times 5 ni
Ah? Sasa hiyo nyinyi mmetoka shule juzi ya?
120.
Ah.
120. 120.
Hesabu inawalemea.
Ni 120.
Ya chenga, tuseme ni milioni ngapi hivi basi?
Eh?
Yeah, so
Commentator ajuangi hesabu. Unajua anasema nini? Ah, tuseme tu ni milioni.
Hesabu zake za safe days tu.
Iko sawa, iko sawa.
Hizo ndo hesabu ndo umezishika, hizo unazipiga zinaingia vizuri sana.
Hizo za safety bro, na hizo naingianga vizuri hizo. Hizo zaingianga fiti.
Yeah, so ilikuwa time ya wedding. So limousine, it was very iconic. Na idea limousine niliona I wanted to give that lady a different experience na different something memorable, unaona?
Yeah.
Juu nilikuwa nimesema akiwa pale na zile time za Eric Omondi alikuwa anabebwa na other means of transport. Unaona pale ilikuwa ni Ractis, sijui mara mbebwa na Noah, mara mbebwa na Note, Match, hizi taxi.
Other means of transport.
Other means of transport, yeah. Hizo zinaitwa other means of transport. Unaona? So mimi nikaamua sasa kwa hii harusi, then unajua pia ile gari unatumianga kwa harusi wewe inamaanisha, wewe ina determine harusi yenyewe mtaenda, mtafika mbali ama mtaishia hapo. Unaona? Limousine inamaanisha mnaenda mbali. Harusi maisha ni mrefu. Note inaishianga tu hapo kwa kanisa.
Acha tukucut short sasa.
Unaona?
Ehe.
Limousine inamaanisha maisha inaenda mbali.
Mbali sana.
Lakini hiyo haikuenda mbali bro. What happened?
Ehe. Kuliendaje?
Wedding ilikuwa fit. After wedding, najua ni kama unakuta naweza ambia wasee ile mistake watu huwa wanafanya ni you don't take time to learn someone. Unaona? Alafu unajua ndoa si kudate, ndoa si ile utasema tutamka ndio useme unaquit. Unaona? Then unapata kuna zile tabia ambazo uko unajua mtu yuko nazo. Unaona, una realize kumbe unaweza pata sasa kumbe demu wako mara lambanga sufuria. Unaona, unakuja kurealize kumbe huwa haogi. Unaona, sasa ni vitu zenyewe tayari ushaingia kwa ndoa, unaona? So harusi si ati ili mapenzi kwenda mbali, ni we just separated because of some few differences, unaona? Na ile mtu achukue time yake ajiidentify, ajue kitu anataka, unaona? But sasa si bado huongea na maybe tuna hope soon other things zinaweza kuwa back to normal, unaona?
So among hizo tabia unasema ulipata, ulisoma like huko unazijua before muoane ni kama gani hivi?
Ni gani?
Tabia mwataka kusikia?
Mhm.
Hebu kwanza make sure mmesubscribe kwanza. Waambie watu wa subscribe kwanza, subscribe hapo kwa
Kabisa.
Fanya.
commentator, bonyeza kwa Kioko hapo.
Yeah. Mm.
So vile dem nilimleta kwa nyumba, of course semi kuishi ghetto ni mali mbaya, but na realize mentality huko na environment huko ni tofauti sana.
Yeah.
Unaona? Juu unapata kama pale hivyo pale choo, pale home huko ni flying toilet. Flying toilet ni ile wanafanya mambo alafu wanazungusha inafika hadi Lavington. Unaona? Sasa mtu kuja kwa nyumba unapata either kwa anajua kutumia choo kuflash. Sasa kama mara kwanza aliniomba simu akaflash na choo. Unaona? Nilimwambia anafaa kuflash, akasema ana credit. Akasema nimpe simu yangu aenda flash.
Eh, eh.
Unaona?
Ni kwamba sima flash mimi bado niko hapo.
So,
We? Eh.
unaona? Nikarealize bado hajazoea hapo.
Ati hakuwa na credit.
Hakuwa na credit kwa simu.
Lakini hufai kumwacha, Yesu unamfunza tu.
Ana learn pole pole. Then kitu ingine ilinikasirisha. Sisemi ati ni vibaya kuwa na pesa, lakini alikuwa anachemsha githeri na gas. Nairobi.
Kwani nafaa?
Jiko bwana. Nairobi unachemsha githeri na gas.
Angalia jamaa.
Ngoja sishiki bado mimi.
Githeri na gas bwana Nairobi.
Sikuchemsha.
Kuchemsha.
Sitaisha bro, kuchemsha
Itaisha bwana.
Sikupika, ile sikupika.
ni kupika
Kuchemsha githeri.
Wewe unajua kuchemsha inamaanisha nini?
Na githeri ya mahindi ngumu.
Si kuchemsha ni ile isha hivyo unachemsha ukule tu.
Hapana, hiyo sasa kuboil ile ya kwanza ile marago hii kutoka zero.
kutoka 0 mpaka 10.
Sasa mimi nikaona hizo ni vitu ambazo hazinifurahishi.
Aha.
Tena kitu kingine nikakuja nikarealize yeye ni mtu pia alikuwa anapenda kulamba ukuta.
Anakaa ai,
Analamba ukuta.
Aje.
hebu fanya.
I think ni craving.
Na.
Unampata usiku analamba sasa nikaanza kushangaa hizi ni mambo gani haya, ni mazinga umbwe ama ni nini?
Ah.
Mbona sielewi?
Kwa nini manzi alikuwa analamba ukuta?
Analamba ukuta sasa mimi sijui kama ni craving.
Mm.
Najua kuna hii mawe wamama wanakulanga wakiwa na mimba.
Mm.
Inaitwaje hiyo mawe watu mama hukula akiwa na mimba? Monyo ama sijui mnahitaji nini kwa kama.
Wamama ndio wanajua. Inaitwa aje? Ngoja, inaitwa aje?
Wewe si ni wa Arsenal.
Wamama
Unajua?
Hapana, hapana, mimi sio.
ndio wanajua inaitwa aje, hebu tuambie.
Hiyo mimi najua inaitwa sijui monyo ama inaitwa
So ni mama.
Kwa hivyo ni mama.
ni jina tu kutafutia.
Tabia gani ingine?
Mm.
Tabia zingine tuseme pale kwenye game iko sawa, ni naweza sema
Mm.
Rudia kwa faida ya mtazamaji basi hapo. Hapo rudia.
pale mechi iko sawa.
Mm.
Mechi iko sawa, mechi ana shida ni ile achoki haraka.
Mm.
Ananifikisha mahali ambapo sikuweza kufika, unaona?
Mm.
Ngoja. Mechi yako sawa lakini achoki haraka.
Achoki haraka.
So inamaanisha maybe aliondoka kwa sababu unachoka haraka.
Yeye ndio the weaker opponent.
Yes, wewe ndio the weaker opponent. Binga TV anasema hivyo.
Unajua si ati uamuke ukule upande ingine unampata hapo hivyo nini na nini. Mimi niko na si mambo yangu sijazoea. Sikuwa nimezoea mambo bana, nikaona ni kama mimi nachoka haraka.
Kijana akuwezana.
Eh?
Unaguza tu unazima.
Ah, alafu sasa unajua sasa
Ngoja nicheke.
Lakini Obidan.
Ati anaguza anacheka.
Sasa unajua shida
Ngoja ngoja Obidan.
ikakuwa hapo kwa mechi, niko kwa mechi hapo.
Tuweke hii kitu vizuri.
Shida ikakuwa ni ile wakati ikafika mahali sasa mawazo yangu imemtoka.
Mhm.
Anza kunitreat kama customer, nikimaliza anasema lipia shoti ya tatu.
Mm.
Unataka hapa uende. Unataka tu hapa uende.
Sasa nashangaa nafaa tena kulipia nini?
Eh. So kama hiyo ya kwanza
700,000.
Ati ngapi?
700,000
Pa?
short.
per shot.
Ya tatu sana sana ndio ilikuwa na intensity.
Na nimeoa. Na nimeoa.
Ati sikia jamaa.
Alafu sasa nikimwambia nasema ah, pole ni ile kusahau.
Mm.
Unaona? Sasa hizo
Mhm.
So ulilearn nini after alianza hizo?
ni hizo. Sasa pesa hajatoka bado ile vile anatafuta bado hajawacha, unaona? Hajaona anasema you can get someone, unaweza toa mtu ghetto lakini huwezi toa the ghetto in her, unaona?
Ni sawa.
So hizo ni zile mambo ambazo mimi nilikuja nikaangalia hivi punde hazikuweza kunifurahisha hapo.
Nini ingine?
Mambo mengine si mbaya kushare.
Kuna interview ulifanya ukazungumzia wig sana.
Atuseme wig amechange. Sinakwambia pale kwa ile show ya ikuwa show ilikuwa ile story ya ile conman ya Eric Omondi ilikuwa inaitwa Joshua. Wife material.
Wife material.
Unajua pale hivyo unapata sasa Eric Omondi hakuwa anawapatia hata props, unaona? The same same hair yenye huyu demu alikuwa nayo the same same atarudia. Sasa mimi wakati nilikuja kumpata nika realize iko na uvundo fulani. Hiyo wig ilikuwa inanuka white rhino.
Inanuka.
Kifaru.
Inanuka kifaru nyeupe.
Wale mnaniumiza mbavu.
Sasa
Rhino ni kifaru.
kifaru nyeupe ilikuwa inanuka kifaru nyeupe hiyo nywele. Sasa nikashangaa mambo gani kwa nyumba. Tena anaosha. Bedha warembo wanaosha hiyo kitu.
Mm.
Wewe inaoshwa.
Nini?
Yo wig nilikuwa napata anaosha nakausha nika kwa microwave.
Binga kuja uchukue jamaa utoe hapo.
Piga tu jamaa hapo bana.
Ai.
Sasa mimi niko na hizo mambo lazima sielewi sana. Sielewi, niko na hapa sasa tunaweza take time. Alafu shida ni ile ni akiambiwa pia na anakasirika haraka.
Oh.
Anapandwa na hisia, unaona? So mimi nikaona hiyo si mambo yangu sana.
Simu yako iko na data?
Mhm. Au ungebuy tu wigi ingine bro.
Ni tunajaribu basi, shida pia ukimnunulia kitu mzuri anauza.
Yako. Kama iko na data.
We? Unataka kufanya nini Kioko?
Nataka kuangalia kuna post fulani manzi wa Kibera ashai post eh. Nataka tuulize jamaa swali. Naikumbuka nataka, lakini nataka nikuwe factual eh.
Haya. Tafuta.
Lakini jamani fani.
Jamani fanya bana.
Wewe
Mambo kweli hayo, hakuna mambo naziingizia hapo. Hakuna mambo nasema.
Sasa umemanage ku move on?
Mimi enyewe ku move on ni ngumu juu sana bado na hata siku na gharama, nikikumbuka gharama inabidi u move on haraka. Unaona it's better if things can work ni better kuliko tena kuanza from scratch, unaona? Ni ngumu sana kuendelea hapo.
Lakini I think yeye wakati mliachana ilimuuma sana because alipost kwa mtandao. Hiyo ndio post najaribu nataka niangalie Instagram eh. Aliumwa sana I think. Sijui kama uliona hiyo post wewe.
Post pale ajua ana post mambo mengi na mimi am a busy man in Nairobi.
IG.
So maybe naweza kosa kuona zingine.
Kijana ngatafuta pesa.
Natafuta pesa, nakuwa fine.
Akakuwa
Yeah, I'm a busy man in Nairobi. Tena sikuweza kumfuatilia sana sana.
shika hii.
Sasa sijui alikuwa ameweka post gani hiyo.
Unajua kuna umetutajia vitu mingi, oh sijui wig ilikuwa inawekwa kwa microwave, sijui alikuwa analamba ukuta.
Microwave.
So ni nini hiyo main kabisa hiyo imebeba uzito yote yani wakati uliamua you know what, nafaa niachie udem sasa.
Mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwa na wageni na wageni wangu walikuja hiyo siku, mrembo aliniaibisha sana. Nilipata ameweka soda kwa thermos.
Aki msicheke.
Aha.
Aliweka soda kwa thermos. Ndio hiyo baridi isiishe. Hakuwa anajua kutumia fridge.
So wageni wakaweka vikombe wawekewe chai.
Chai wakapata ni soda, wanapata na Fanta.
Aha.
Unaona?
Aha.
Then pia jua Wambo aliachia shule pre-unit.
Mhm.
Hapo aliachia shule. Sasa kuna vile kizungu pia hata tukiwa chini movie ya kizungu as in I enjoy yetu malua anacheka ni palipa vita.
Mhm.
Unaona hapo ndo palipa inambamba kabisa. Lakini zingine manze pia ni as in aelewi, unaona?
Mhm.
So pia kuna vile pia alikuwa anataka tuongeze watoto. Mimi niko na kuongeza watoto saizi ni ngumu.
Ngoja. Kuongeza aje?
Eja tayari kuna watoto.
Ati?
Ako na watoto. Juu unajua first born wa Manzi wa Kibera iko anasoma pale hivyo panaitwa iko hii shule inaitwaje hapa Namanga University.
Eh?
University.
Ako third year.
Ngoja.
Ah.
Ngoja. Yaani ni mzee kiasi hata
Manzi wa Kibera ni mzee. Ama si mzee, seme ni mzee, tuseme alikuwa mrembo wa zamani.
Mm.
Alikuwa mrembo zamani.
Mm.
Ni msichana wa zamani, si mzee.
Ni jitu.
Ni msichana wa zamani. So
Awe wacha commentator wewe.
sasa nikaona hapo tena kuongeza tena watoto ni ngumu juu tayari kwa watoto wake wamekuja nao kwangu.
Aha.
Sasa mimi naitwa tu baba, tunaitwa tu baba lakini
Mm. Hauna mtoto wako hapa.
wananiita Obidan.
Mm.
Obidan, Obidan, Obidan nipige
Obidad.
Obidan ama Obidad?
50.
Obidad.
Obidan wananiita Obi.
Eh. Nipige nchoani.
Eh, Obi pige chwani.
Nipige chwani, nipige raundi.
Sasa ningependa kujua kama hii wedding ilikuwa legit because kulikuwa na pastor pale.
Pastor lazima akue.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kulikuwa na pastor, hatujui kama pastor mwenyewe ni legit, hatukuona certificate maybe ati sijui certificate za marriage nini nini. Pete kuna venye iliwekwa design nyingine funny. We need to understand.
Alivalishwa kwa glove.
Ilivalishwa kwa glove yani.
Harusi ilikuwa harusi serious. Juu pastor kwanza I want to big up my pastor. Ni wa pale hivyo Redemption Church. Alicome through pale hivyo sana. I want to say thanks so much for coming through, si ndio? Hiyo ni pastor anaitwa Pastor mnoma tena sana, ni pastor anapenda vijana na alitusupport.
Anaitwa aje? Anaitwa aje?
Pastor anaitwa mnoma sana.
Mimi najua kama pastor anaitwa Pastor Wallet.
Mm. Ai.
Pastor Wallet.
Aha.
Binga bado tunaenjoyiwa.
Hapana, ni Pastor Wallet.
Wallet ni jina?
Haiwezi, si ndio?
Wallet depending ndo unaita.
Kuna mtu anaitwa Wallet.
Ama unamwitanga pasi?
Pasi tu but anaitwa Wallet.
Wallet Okumu.
Ni pastor anaitwa Wallet hapo. So alikam through na akatufunga pingu za maisha.
Mhm.
Najua wasa walikuwa wanajaji msee na nguo. Wanasema alikuwa amedunga kama pastor, lakini ni najua hii generation ya vijana, si ndio? Ndio alikuwa amedunga pale hivyo suti fulani na pale hivyo akadunga pia na malebo pale hivyo ma Air Force. Alikuwa ametokea fiti juu alikuwa amekuja for the moment, unaona? So nini story na pete? Pete pia alivalishwa kwa gloves. Kwani harusi inakuanga aje ni watu? Inafaa ivalishwe
Si kwa kidole.
Kwa kidole.
kwani nyinyi mmeoa?
Si, lakini tumeona movie mingi, tumeona.
Kuna msee ameoa hapa huyu.
Oh, but huyu jamaa ameoa.
Huyu jamaa ameoa we.
Oh, binga meo. Haja pale boss sijui as long as pete ring imeingia kwa kidole.
Binga ameoa.
Mimi sijui watu walikuwa wanasema oh mlimvalisha juu ya gloves, unaona? Sasa mimi sikuwa najua ni kama kuna shida ukivalisha pete juu ya gloves, unaona? But ilikuwa tu sawa juu I think yeye alikuwa tu comfortable. Alikuwa sawa.
So sahi maybe usha move on ama unataka mtu aina gani kwanza?
Mimi saizi yenyewe kutaka mtu pia lazima mtoto anajielewa tu sahii sasa. Lazima ukuwe yaani saizi kudate mtu hana pesa ni ngumu. Na hii maisha Nairobi ni ngumu kudate mtu mwenye hana pesa. So pia, lazima pia dem ukuwe hard working, lazima ukuwe na vision. Unaona? Kuna zile vitu simple kama hata kupika chapati. Unaona? Hakuna haja ununue chapati kwa vibanda na uko na bibi. Unajua hata mpaka majirani wanakushangaa sana. Dem at least jua kupika chapati. Chapati soft. Unaona? Juu ambo alikuwa anapika mabati. Unajua ile chapati ngumu hadi una sprinkle maji. Yaani ushaikula chapati ngumu kushinda maisha yako.
Unakula chapati mpaka unasema hata maisha yangu ikuangi, hata maisha yangu ikuangi ngumu
We Mavi nini?
Oh.
hivyo. Unaona? At least pia dem anajua kupika.
Mi nimekwama hapo kwa kusprinkle maji.
Unainyunyizia hapo tu kidogo ndo
Ndio ikulike.
ndo ikulike hapo, unaona? So mimi nikasema ati saizi pia dem natafuta saizi, nataka dem mwenye ana hata na drive bana, unaona? Hakuna jam sana ku drive crazy, lakini pia mamba oh mara sijui tuma kakitu. Dem kila time anakuja na ubabaridi, unaona?
Uba?
Ngoja.
Ubabaridi.
Ati unamaanisha nini?
Dem anakuja na ubabaridi kila time, dem ubabaridi ni nduthi.
Oh.
Oh.
Ah, uba baridi. Ah, makosha.
Ala.
Akiingia kwa nyumba kwanza anatetemeka before kwanza akuwe stable.
Eh.
Anatetemeka ndo hiyo baridi inapiga mtu sana, unaona?
Oh, ni baridi juu inapiganga msee hiyo baridi eh.
Sasa niko na hizo tabia, ni tabia ambazo mimi sitaki, si ndio? Dem at least ako na drive bana, unaona? Dem akuwe na job. Unaona? Dem lazima ukuwe na work, unaona? Juu tuseme kama hata tuseme hii harusi, tuseme kama hata hii harusi kitu moja nimegundua saa hizi pia like place unafanya kitu na determine pia place yenye nyinyi mtasonga, unaona? Juu nilikuwa nimedhani hata tukifanya hii harusi, kwa harusi bidhaa tulifanya kwa job place yangu. Ona bado hii harusi iko work, unaona? So nataka at least pia place tutafanya harusi next ikuwe mahali penye mahali kama hata kama ni Thailand, unaona? Mahali kama hata kama ni America, unaona?
Lakini bro, utaimprove ile sekta ingine game ya Mungu ile.
Game nao wajua ni bidii ya mtu. Then pia sile ya fujo kama ya Wakisii, unaona? Sile mambo ya fujo. Unajua ile unakimbia lakini hakuna kitu unafanya. Haitaki hasira tena.
Eh, huwa nataka tu pole pole.
Ile sile hasira bado unasikia makofi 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 makofi, hapana. Nataka ile tu pole pole nao pia ni
Tufanyiwe makofi tuone bro.
hizo ni mechi za Wakisii.
Eh.
Ukisema wale wasikia ta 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 ta, nataka tule pole pole nao pia. But pia unajua hii mambo ni mambo na vile unaingia na mtu, unaona? Ya alafu pia jua ni kwa mawazo pia kwa kifikra, lazima huyo mtu wako lazima mkuwe mko very compatible, unaona? Then pia saizi naangalia ile Nairobi kitu moja ni mama fanya tena nao ni hii mambo na kukuwa nao warembo wengi wenye wako na story za mara sijui nitafutie kazi, na wanasema watafutie kazi yoyote. Ushasikia kazi yoyote? Unaona?
Oh, kazi yote. Nimeget. Oh, msee anakuambia nitafutie job.
Nitafutie yoyote.
Job gani? Kazi yote tu.
Hakuna job yetu hivyo.
Hakuna kazi yaitwanga yoyote.
Ni kama unasikianga kwa gari kumeandikwa hakuna stage inaitwa hapo dere.
Hapo dere, hapo dere.
Ama shukisha hapo.
Shikisha hapo, unaona? So at least hizi right now, by the way wanaume, acha nikwambie, wanaume watu tuna work very hard, unaona? Juu hata saizi si maajabu upate mwanaume umejisacrifice au kulipua, unaona? Alafu unapata kama jamaa kama wetu hapa kama commentator saizi Mavi, unaona jamaa kama oh Mavi nini?
Anaitangwa Mavi.
Unapata jamaa kama huyu mrembo wake manze shopping
Eh.
Ana mrembo.
anatuma, ana buy credit.
Acha kuchoma.
Ana mrembo.
Acha kuchoma.
Acha tupeane kama example.
Ana.
Eh.
Oh, sema hivyo sasa.
Ako na mrembo pale anamshughulikia, anatuma fare, anapelekwa out, anakula kuku kila siku. Alafu jamaa hapa hivi akifaint unapata box yake unadhani alisurvive bomb attack. Unaona?
Hiyo joke zinaweza. Hiyo ni kali.
Unaona? Wanaume, this is the right time tujipende bana. Kama demo hana pesa achana na wewe.